Afadhali nimekuona mzee wangu.
Una tatizo gani mjukuu wangu?
Ni mambo mengi sana.
Basi tukae chini tuongee, maana mimi nimechoka. Si unanijua nipo babu sasa hivi.
Sawa mzee wangu. Mzee, shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu.
Mzee, mimi nataka utajiri.
Utajiri?
Ndiyo, utajiri.
Wewe umemsikia nani mimi natoa utajiri?
Mtaani wanasema wewe ni mganga.
Mganga?
Ndiyo.
Sasa sikiliza mjukuu wangu. Wewe, mimi na babako ni marafiki sana, bwana Peter yule. Ni marafiki sana toka enzi na enzi. Mimi naitwa Mzee Double Kiki. Yaani ni maarufu sana hapa mtaani mimi. Sasa nikwambie kitu. Mimi sio mganga. Mimi ni tapeli tu. Yaani nakwambia hivyo kwa sababu wewe ni mtoto wa rafiki yangu. Sitaki nikutapeli. Utajiri ni jitihada yako, sio njia yoyote ile. Sikiliza nikwambie. Mimi uganga wangu ni wa ujanja ujanja tu. Sina hata kibali. Serikali hainitambui. Nawaambia watu wakavunje njia panda, wakachinje kuku, wakachinje ng'ombe, wakachinje mbuzi, wakachinje mabata manini, watapata mafanikio. Ni uongo tu ulikuwa ule. Wale nawatengeneza mjukuu wangu kisaikolojia ili nipate pesa mjukuu wangu. Na wale watu wakienda huko kweli wanafanikiwa. Lakini unagundua kitu, utajiri unakuja kwa jitihada. Hivyo wao wanafanya kazi kwa bidii mjukuu wangu, kwa kuwa na imani walichokifanya kwangu. Wanafanya kazi kwa bidii, hivyo wanatajirika. Umeelewa hapo mjukuu wangu?
Ndiyo babu.
Sasa sikiliza, nenda kajishughulishe na kazi halali, fanya kazi na pesa ukiipata, usifanye vitu visivyokuwa na maana kama vile uzinifu, pombe, kuongaonga ovyo ovyo, mambo mbalimbali yasiyompendeza Mungu. Kijana wangu, nakuomba hivyo kwa sababu baba yako mimi ni rafiki yangu. Kijana wangu, nashukuru kwa kunisikiliza, na kama umenielewa, nenda kawaambie na vijana wengine wafanye kazi kwa bidii, wasitegemee uganga. Wengi wao waganga ni matapeli tu kama mimi. Nimeacha, sijishughulishi tena na mambo hayo, najua yatanikuta makubwa. Umeelewa?
Ndiyo babu. Sitoweza kufanya tena hayo. Kumbe utajiri ni jitihada zako mwenyewe. Kuanzia leo nitafuata yote uliyokuwa unanielekeza. Asante mzee wangu.
Utakia ufanye kazi kwa bidii, utafanikiwa. Usio kama mimi mzee Double Kiki, tapeli tapeli tu.